Alhamdulillah rabbil alamin.
Shinda tena.
Bana, mefanikisha hii ya mzee wangu hapa Kirungi.
Hapo sasa ulisema ile ukisema baada hilo tena una hii tushamaliza tukanue kiwanja kingine. Sio unacheka, wewe vitu liahidi. Bwana nikimalizeni tukanue kiwanja kingine.
Tanua, tushamaliza hii.
Tushamaliza hii.
Shukuru Mungu.
Sasa hivi hiyo utawala huu vitu rahisi sana, ujue sana.
Mdogo mdogo baba, sasa hivi vitu haviendi. Basi limbao lenu msolitoa huku.
Tunatoa tu hiyo.
Yeah. Ah, rangi yako hii hapa hii sijakubali.
Wewe kwa rangi ya Kinyamwezi hiyo basi.
Ni maneno kwa moja yote bwana.
Safari hii headline zinatokea kwa hitmaker wa ngoma ya Tamba, Mbosso Khan Mshedede, one of the favorite artist kutokea area code ya Bongo Tanzania. And today imeonekana stories kupitia kwenye ukurasa wa Instagram kwenda viral sana, kwa sababu Mbosso Khan Mshedede ameonyesha kwa mara ya kwanza mjengo wake ambao amewajengea wazazi wake kupitia kazi yake ya muziki ambayo anaifanya right now, na unaweza ukasema ni rai kwamba ndo kazi ambayo imemtambulisha zaidi kwenye kazi ya sanaa ya muziki wa Bongo Flava kutokea katika ardhi tukufu ya taifa la Tanzania, kwa ambao wanatufuatilia kwa sasa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mbosso Khan Mshedede ameweka video hii na kuanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, kisha kuelezea jinsi alivyoamua kuwazawadia wazazi wake nyumba. Sasa hii ni nyumba ambayo ni heshima kubwa sana kama zawadi kwenda kwa wazazi, kwa sababu tunaamini siku zote wazazi ni moja kati ya maeneo ambayo wao wanafurahia ni kuweza kuwarejeshea zile fadhila, kwa maana kuweza kuwarejeshea heshima ya kiwango kikubwa zaidi katika sehemu ya mambo mbalimbali ambayo wao wenyewe wanakuwa wanayafanya. So unaweza ukaona pia namna ambavyo mazingira yameendelea kuwa yakimhusisha Mbosso Khan Mshedede katika mazingira ya kazi yake. So Mbosso ameandika kwenye Instagram kuwa alhamdulillahi rabbil alamin, nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nguvu na mimi ya kutimiza ndoto hii. So hiyo ni ndoto kubwa kutokea kwa Mbosso Khan Mshedede, one of the favorite artist pia kutokea Bongo Tanzania, akizungumza katika eneo zaidi ya moja. Kwa hiyo ambao unaendelea kufuatilia kwa sasa hapa, so far so good, it's a good time pia kwa wale wote ambao mlikuwa mnafuatilia, na hii sio mara ya kwanza kwa stars kama Mbosso Khan Mshedede na watu wengine kuweza kutumia time yao kuweza kushare ile some luck ama sehemu ya vitu vikubwa ambavyo wao wanakuwa wamewafanya, mathalan mzazi au familia inakuwa imefanyiwa, si ndio? So Mbosso amemaliza kwa kumshukuru na kushukuru mashabiki wake, akasema asanteni sana, maana bila ninyi nisingeweza kutimiza hili. Naombeni msiniache kunisupport kijana wenu, bila ya nyinyi mimi si kitu. Asante mziki WCB for life Tamba. So imekuwa ni tag kubwa sana kutokea kwa Mbosso Khan Mshedede katika sehemu ya tag ambayo ameichapisha kupitia katika ukurasa wake wa kijamii wa Instagram. So far so good imekuwa ni sehemu ya tag nyingine kubwa sana kwa sababu Mbosso anaingia kwenye headlines za mastaa wengine ambao waliweza kutengeneza msingi wa kuweza kuwajengea nyumba. So star wa muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul maarufu kama Diamond Platnumz amekuja kwenye comment section kwenye Instagram account ya Mbosso Khan na kuchapisha ujumbe ufuatao. Anasema hii ni baraka kubwa, insha Allah Mwenyezi Mungu atusimamie na azidi kutubariki katika kazi zetu, na kila anayetukusudia ubaya amlipe anachostahili. Ameandika Diamond Platnumz, then akaweka emoji ya kushukuru katika sehemu ya tag ambayo ameichapisha kwenye ukurasa wa Instagram wa Mbosso Khan Mshedede. Then Mbosso akaja akareply comment ya Simba Bin Laden Diamond Platnumz katika kile ambacho amekifanya, akasema kila mwenye kukusudia baya kwako naomba linifike mimi kwanza, hata kunidhuru. Anasema linidhuru mimi ila wewe likuepuke kakaangu. Umefanya mengi kwa ajili yangu, umewaaminisha wengi ambao hawakuamini ndani yangu, umeniokoa mimi na familia yangu kwa ujumla. Wallahi sijui nilikuwa naelekea wapi. Allah azidi kukufungulia milango ya riziki kwa upana na urefu bro, inshallah uishi maisha marefu mno bro, inshallah. So Mama Dangote akaja kwenye comment section pia akasema tuna support anasema kazi zenu, haya ndiyo matarajio kutoka moyoni mwangu wanangu, wa kushukuriwa ni Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Maro Mbosso akamtag Mbosso, then Mbosso akaja akajibu akasema Asante mama, uliniambia na kunisisitiza nijitahidi wazazi wangu waone faida ya mziki wangu. So ni tag kubwa sana. Naona pia Beka Flavour anakuja anasema kubwa sana hii mwanangu Mbosso, my brother Kaluti Lukamba official, mtoto bora ni yule anayekumbuka wazazi wake. God bless you Mbosso, Mungu akupe ndugu yangu, umefanya jambo kubwa sana leo na kesho akhira, katika hiko ambacho ameweza kukichapisha kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram wa kuishwa Mbosso Khan Mshedede, katika namna moja ama nyingine, kwa ambao wanaendelea kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa kwenye YouTube channel. So hii hapa ni moja kati ya tagi kubwa sana ambazo zimeweza kuzungumza for today, na naomba nikupe nafasi pia kuweza kuzungumza mwanzoni au mwishoni. So hii ni good news kwamba Mbosso Khan Mshedede anaingia kwenye list ya mastaa ambao wamewajengea nyumba baba zao au familia yao katika kutokana na kazi nzuri ya muziki wa Bongo Flava. So tunaamini matanuzi ni sehemu ya maisha ya mastaa wengi duniani, hivyo hata wanapoamua kufanya mambo ya maendeleo huhakikisha wanafanya yale of course yatakayoendana na baadhi ya hadhi zao, si ndio? Wapo wanaoamua kutanua kwa akili kwa kuwekeza katika vitu vya msingi kama nyumba na vitega uchumi. Tofauti na miaka iliyopita, mastaa wa Bongo sasa hujiona wamefanikiwa ikiwa watamiliki ardhi au nyumba za kifahari, tofauti na miaka ya nyuma, au sio? Matumizi ni sehemu ya maisha kama ambavyo nimetoka kukuambia hapo kwamba unaendelea kufuatilia. So leo hii hata wanaomiliki magari makali ukiwachunguza kwa undani utagundua tayari wameshawekeza katika ardhi na wameshaanza ujenzi wa nyumba za kifahari. So Starehe inakuletea orodha ya mastaa ya kutosha kabisa katika kile ambacho kinaendelea kutokea na ni matokeo ya mastarehe pia, si ndio? So wanaomiliki nyumba za kisasa zenye thamani kubwa, orodha katika kile ambacho kinazungumza pia yupo pia mtu kama Lady Jaydee. Huyu ni msanii ambaye anajiheshimu sana na alijijengea imani kubwa kwa mashabiki wake na wapenzi wa muziki wake Afrika. Fedha yake ya awali kabisa aliyoichuma kupitia muziki aliwekeza kwenye ardhi na kuwa msanii wa kwanza kibongobongo anayemiliki nyumba ghali maeneo ya Kimara jijini Dar es Salaam, lakini haikuwahi kuitangaza thamani ya nyumba hiyo. Lakini pia anatajwa kumiliki mali kadhaa katika kile ambacho kinazungumza. Professor Jay aliwahi kutangaza kwamba nyumba yake aliyoijenga Mbezi Kimara, Dar es Salaam ilikuwa na thamani ya milioni 100, lakini alikuwa ni miongoni mwa wasanii wa mwanzo kabisa kutangaza kumiliki nyumba zao wenyewe, hali iliyoongoza mwamko kwa wasanii wengine wachanga kuwekeza katika ardhi. Lakini kilichotokea naamini unakikumbuka juu ya kuvunjwa kwa nyumba yake kutokana na masuala ya ujenzi. Diamond Platnumz mwaka 2015 ulikuwa ni mwaka wa star huyu, na baada ya kufanikiwa kuhamia katika nyumba yake iliyopo katika eneo la Madale Tegeta, Dar es Salaam, nyumba hiyo ambayo inadaiwa kuwa na choo kilichonakshiwa kwa dhahabu yenye thamani ya shilingi milioni 70. Na kwa mujibu wa msanii huyo mwenyewe, nyumba hiyo ilikuwa imegharimu kama zaidi ya milioni 280 hivi, na ilichukua takriban miaka miwili kumalizika, na ina bwawa la kuogelea, ni gym, dancing hall, studio, darts court na basketball court. So sasa Mbosso Khan Mshedede anaingia kwenye orodha ya mastaa wengine ambao wanamiliki nyumba, licha kuwa yeye hii nyumba ameweza kuwa bless familia yake, even though ni katika sehemu ya kuendelea kutekeleza msingi wa kutambua thamani ya maisha ya wazazi wake, kwa maana ya mama pamoja na baba au mlezi and staff. That's how ameamua kutengeneza nyumba na kuweza kuwabariki baba na mama. So wasanii wengine ambao wanatajwa pia kuweza kumiliki mijengo yao ambao ni maamuzi yao sasa. Inawezekana akaamua mtu kuweza kumpa mzazi au baba. Of course ni mtu kama Masanja Mkandamizaji. Licha ya kumiliki mashamba makubwa ya mpunga na mradi kadhaa, Masanja Mkandamizaji anamiliki nyumba tatu za maana pale Dar es Salaam. Moja ni ghorofa iliyopo maeneo ya Tabata, nyingine Kigamboni na nyingine haifahamiki ipo eneo lipi. Imebainika kuwa mijengo yake yote nyumbani kwao Mbarali Mbeya ana mjengo wa maana tu. So Juma Jux pia ni moja kati ya washikaji ambao wanaingia kwenye orodha kwa sababu huyu ni mwanamuziki, yeye ni moja kati ya wasanii ambao walifanikiwa kupitia kazi zao za sanaa na baada ya kujenga jumba la kifahari lenye ghorofa moja ambalo mpaka sasa bado haijulikani liko katika eneo gani, jiji sukari la Dar es Salaam. Sasa kwa mujibu wa Juma Jux, jumba hilo inatajwa kuwa na studio, bwawa la kuogelea, gym na sehemu zingine za muziki alivyotengeneza. So Chege na Chigunda hao washikaji ni wasanii wanaotokea katika waliotokea kwenye kundi la TMK Wanaume Family lililokuwa chini ya Said Fella. Wawili hawa wanatajwa kumiliki nyumba mbili kila mmoja. Fella anasema amekuwa akifanya nao kazi katika kipindi ambacho alikuwa anafanya nao kazi, wengine hawa walishatoka ndani ya kundi hilo wapatao 7 kama unakumbuka kundi la TMK. So lakini sehemu ya maisha yao, thamani yao kubwa zaidi, wakaja wakatengeneza mchongo na kuvuna nyumba katika maisha yao ambao wao wanaendelea kuyafanya right now. Idris Sultan pia mshindi wa Big Brother Hot Shot aliyefanikiwa kujipatia kitita cha dola za Kimarekani shilingi 300,000. Yes, hivi sasa tunajua anamiliki pia jumba lenye ghorofa moja. Hata hivyo nyumba hiyo pia bado haijazungumzwa sana kuhusiana na gharama halisi ambazo alizotumia kuweza kununua ama kuweza kujenga. AY Ambwene Yesaya. Huyu ni kati ya wasanii wanaomiliki fedha, kampuni na mali kibao, lakini hawapendi kujionyesha, imefahamika. Chanzo makini cha karibu na msanii huyo kimesema kuwa AY ni msanii anayemiliki biashara nyingi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Anadaiwa kumiliki nyumba na viwanja kadhaa hapa jijini Dar es Salaam sambamba na maduka kadhaa Nairobi. AY aliwahi kukaririwa akisema kuwa ana mpango wa kununua nyumba Kenya na kufungua maduka kwa kuwa ni sehemu ambayo anakwenda sana kwa ajili ya shughuli zake mbalimbali. So nimeona pia ni busara kuweza kushare na wewe mastaa 10 wenye mijengo ya maana kibongobongo ambao ni maamuzi tu wao kuamua wanapaswa kuweza kufanya nini kwa ajili ya kuweza kutengeneza balance. Lakini kwa hili la Mbosso Khan Mshedede ni moja kati ya tag kubwa sana ambayo ameweza kuifanya, na sasa hivi pia anataja kuweza kujivunia mchakato wa kuweza kukamilisha nyumba na kuweza kuwakabidhi wazazi wake, kwa maana ya mzee wake, kama ambavyo wanasikika pia kwenye video clip ambayo imetoka kusikika katika zaidi ya eneo moja kwamba unasikiliza. So na kuacha nayo hapo video clip ili uweze kumsikia vizuri kabisa Mbosso Khan Mshedede akizungumza akiwa na mzee wake, wakifurahia matunda ya kazi yake ya sanaa ambayo anaifanya. Yo, mimi naitwa Mpapuki.